Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Ilmu yantafau bihi au walidan swaliha, wanasema nyingine sadaka yenye kuendelea. Yoyote anayetangulia mbele ya haki, hakuna vitu vitakavyokwenda na wewe zaidi ya hivi vitu vitatu. Ndio maana tunasema msiba ni mawaidha, basi tuzingatie mawaidha ya msiba ili tuweze na sisi kujibadilika tabia zetu. Hivi vitu vitatu ndio utakavyoenda navyo wewe mwanadamu, kwa sisi wenye imani ya Kiislamu. Sasa nataka nizungumze, marehemu ameacha watoto wawili, mmoja yuko hapa analia, anahuzunika. Kwa namwambia kitu kitakachompa nuru mama yako ni wewe kuwa mwema. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha mushrikun. Mtume Muhammad kwetu sisi kama ni kigezo chema, na hadithi hii imekuwa ikitumika, lakini watu tunaisikiliza, tunaichukua, tunaondoka. Mdogo wangu, mwanangu, jambo jema utakalolifanya ni kumwombea dua mama yako, lakini na kufanya matendo mema duniani. Mama yako alikulea na kufahamu toka mdogo mpaka umekuwa, manake hivyo ndivyo vitakavyompa baraka. Unaweza ukatulisha pilau wote hapa, lakini mama yako asichume chochote. Ukaita watu wakarundikana hapa, tukasoma dhikri, lakini kikubwa wewe ukimwombea dua mama yako makbul na anapata baraka alipo. Lakini la mwisho nilikuwa naomba kuongea kwa Waislamu wenzangu tuliopo hapa. Wakati Mrisho anasema nimeondokewa na mke wangu, kila mtu alikuwa anasema la kwake, lakini sisi Waislamu tuna tamaduni zetu. Tuepukane na mfumo wa kimagharibi. Kila mtu anaenda kucomment pale RIP. Huo sio utamaduni wa Kiislamu. Kila mtu utasikia rest in peace, rest in peace. Wallahi tunaingia kwenye kaumu ambazo sio za kwetu sisi Waislamu. Sisi unaposikia mwenzao amepata msiba, unatakiwa useme inna lillahi inna ilaihi rajiun. Tuache kufata utamaduni au taratibu za kwenye mitandao ya kijamii. Una mtu kafiwa RIP, RIP, sio utamaduni wetu. Lakini la ziada, Mrisho, nikutie nguvu. Umma unaoona hapa wote, maana yake wana mahaba ya dhati na wewe. Tunakupenda na tunaamini umemzika mkeo. Mtume Muhammad alipoongea na sahaba mmoja, baada ya kumuona anafurahia sana. Kaja kwa Mtume Muhammad amefiwa, anafurahia sana. Anacheka, maswahaba akashangaa, huyu kafiwa anafurahi. Mtume Muhammad akamwambia anafurahi kwa sababu amemzika mama yake, amemzika baba yake na amemzika mkewe wakiwa na radhi na yeye. Wewe ni miongoni mwa watu ambao umemzika mke wako akiwa na radhi. Nimesikia jana mazungumzo yako, maneno ya mwisho ya mke wako yanaonyesha kabisa mapenzi uliokuwa nayo, mahaba uliokuwa nayo, na insha Allah biidhnillah, kwa mapenzi uliokuwa nayo Mungu atampa nusura anapokwenda. Kikubwa tuseme Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Kwa niaba ya wenzangu, wasanii wenzangu, waigizaji na watangazaji, tunakupa pole sana Mrisho, tunakupa pole sana, lakini na Mwenyezi Mungu atawapa baraka wote mliokuja hapa. Wa salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana Mwijaku kwa maneno mazuri. Dakika moja naomba nimwite kaka yangu ambaye atawakilisha wanamuziki wote, Banana Zorro, na kuomba uje, lakini pia ongozana na Peter Msechu, sababu tunafahamu fika kwamba Msechu ni mtu wako wa karibu pia, kama ambavyo Banana Zorro yupo. Dakika moja moja, walau dakika moja moja, walau dakika moja moja. Banana Zorro, karibu sana.
Assalamu alaikum. Kwa kweli pole sana ndugu yangu Mrisho Mpoto, pole sana watoto wangu. Hapa ni nyumbani, nimekuwa nikija hapa miaka mingi sana sana kabla hata ya hapa na makazi yako mengine mbalimbali. Kwa kweli tumeshtushwa sana na jambo hili, na kwa uwezo wake Mola tumefanikiwa kuwepo hapa kumsindikiza shemeji yetu. Mungu akupe nguvu na wewe na familia. Pole sana my brother.
Ndugu zangu, habari za mchana. Nitaongea kitu kimoja au viwili. Kuna watu kwenye maisha haya duniani wanakuwa sababu ya maisha ya watu wengine. Msechu nisingekuwepo leo hii kama asingekuwepo Mpoto. Nimefanya kazi na Mpoto muda mrefu sana. Yeye ndo alionyesha njia ya kufanya kazi na taasisi za serikali. Asingekuwa Mpoto nisingekuwa hapa. Lakini kwa muda wote ambao nimefanya kazi na Mpoto sikuwahi kumuona mke wa Mpoto. Nimejitahidi sana, sikuwahi na sikuwahi kufika hapa Kijichi. Leo wakati nakuja kwenye msiba nimesikia watangazaji wa Leo Tena wanazungumza kwamba mke wa Mpoto alikuwa ni mtu wa dini sana, alikuwa anasoma Qur'an sana. Nikajiuliza sana kwa nini sikupata nafasi ya kumjua, ingawa tumefanya biashara nyingi na unazijua. Nimeumia sana brother. Lakini namna ambavyo umesaidia wengi kwenye shughuli zako, wasanii umefanya nao kazi na watu wamepata maisha, wanaendelea mbele. Namna ambavyo ulikuwa unajitoa muda wako, unapata nafasi, na maana kulikuwa na mtu nyuma ambaye anakupa ruksa ya kufanya hivi, ambaye ni mama yetu ameondoka. Kwa niaba ya wasanii wote ambao tunafanya kazi na Mpoto, watu wa bendi, wapigaji, watu wote, watu wa magari, usafiri, sijui tukaenda kwenye mashow, manini, mikesha, dereva wangu Peter yule nani, kidaya mdogo. Kwa niaba ya wasanii wote wa Mpoto wapiga bendi, tunakupa pole sana kamkubwa, na tuko pamoja. Mungu amlaze mahala pema peponi mama yetu mpendwa. Asante.
Asante. Tumie nafasi hii sasa kumwalika mwakilishi ambaye yeye atawakilisha wachungaji wote Tanzania, lakini pia upande wa pili amekuwa ni mtu wa karibu, amefanya kazi na Mrisho Mpoto kwa miaka mingi kwenye tasnia hii. Naomba sasa Masanja kwa niaba ya wachungaji wote